Wakati wewe unaendelea kuenjoy, unaendelea kumshukuru Mungu kwa kukuamsha salama every day. Kwa DIDDY mambo yake kidogo yako tofauti bana. DIDDY kila kukicha anawaza atatoka vipi kwenye mtego ambao amenasa sasa hivi, na unaambiwa sasa hivi amekubali kwamba atauza ndege yake binafsi ili kutoa pesa ya dhamana kwa ajili ya wakati anaendelea kusubiri kesi yake iungurume mahakamani, basi akae nyumbani, apate kifungo cha nyumbani na asikutane na mwanamke, kwa maana ya asitembelewe na wageni wa kike ambao sio familia yake, lakini pia asiwasiliane na mashahidi. Vile vile kila wiki apime kipimo cha kama ametumia kilevi, and kitu kingine anatakiwa atoe kama dola 500, something like that. So we here, nataka nikupe hii story ya DIDDY. Amejaribu tena kuomba dhamana mahakamani before kesi yake isikilizwe. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Niko na Goldberg kila siku nakwambia hii ni yetu sote wa Tanzania kwa sababu ni ya Kitanzania, ya kizalendo, unaipata kwa bei ya Kitanzania kwenye liquor store zote nchini Tanzania. Hii unaipata kwa bei rafiki kabisa ya Kitanzania. Niko nao hapa Goldberg, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Magic Builders International na Webline Computers. Niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakuambia kuhusiana na DIDDY, taarifa mpya ambayo imetolewa na mtandao wa TMZ imesema kuwa DIDDY amefanya juhudi nyingine ya tatu kupata dhamana wiki 3 baada ya kukamatwa na kuwekwa gerezani. Actually, mawakili wake DIDDY wamekata rufaa kupinga uamuzi wa hivi karibuni uliokataa dhamana. Kama unakumbuka aliomba dhamana and then akakataliwa. So wamekata rufaa kwa ajili ya kupinga huo uamuzi ambao ulitolewa hivi karibuni wa kukataa dhamana. Timu ya mawakili wa DIDDY inasema kuwa rapa huyo hana hatari yoyote ya kutoroka, kinyume na madai ya waendesha mashtaka. Yaani waendesha mashtaka wanasema kama DIDDY akiachiwa na nini anaweza akatoroka, lakini mawakili wake wanasema kwamba hana hatari yoyote ya kutoroka. Lakini pia kinyume na madai ya waendesha mashtaka wanavyodai wao kwamba huyu akiachiwa anaweza akatoroka kutokana na kesi inayomkabili zinazo, kwa sababu sio kesi moja, kesi zinazomkabili, lakini wao wanasema hana hatari yoyote ya kutoroka huyu Sean Combs DIDDY. Lakini pia wanadai kuwa dhamana ya dola milioni 50, sorry, iliyoombwa ina masharti ya kutosha kuzuia vitisho kwa mashahidi na hatari ya kutoroka. DIDDY aliomba kutoonana na wageni wa kike wasio sehemu ya familia yake na kubaki kwenye nyumba yake ya Miami akisubiri kesi. Pia amesema yupo tayari kuuza ndege yake binafsi, kutowasiliana na mashahidi na kufanya vipimo vya madawa kila wiki. Kama unakumbuka vizuri, hii ni mara ya tatu kwa DIDDY kujaribu rasmi kuachiwa kwa dhamana wakati akisubiri kesi yake ya jinai kuunguruma mahakamani. So kesi ya DIDDY bado tunaizungumza na tutaizungumza kwa sababu ni kesi nyingi anazo na ana vitu vingi vya kujibu. So endelea kubaki hapo hapo, tutakuja kukujuza zaidi na zaidi kuhusiana na kesi ya DIDDY, namna inavyoendelea and all that. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Juma Koba KB Pixel behind the camera.